Niko huku Kangai, nimekuja kutetea huyu Dennis J Maraga. Na nimeambia Wangui leo Ndeni ameomba msamaha, amekuja kuomba msamaha. Hata yeye pahali yako tunajua anaomba msamaha. Tunataka umsamehe ukiwa kama mama yetu. Juu hii kiti unaitisa, hata wenye wanapingana na wewe tunajua hii kiti ni yako na ni wewe tutakupea mahali tuko. Kwa hivyo huyu kijana ni kijana mdogo na anjui vile anafanya. Na nikiona kwa mtandao naona ni kuandikiwa anaandikiwa, naye Ndeni anapost. Kwa hivyo anjui kitu anafanya. Tunataka umsamehe kama mtoto yako, juu wewe ni mama na Ngirici ni baba yetu. Hivyo ndivyo ningekwambia Wangui Ngirici, mahali uko utusikie.
Na wale wanasiasa wanatumia Deni vibaya na vijana wengine, ungewaambia aje?
Wale wanatumia Ndeni na vijana wengine, ningewaambia kama wenye wanatumia Ndeni na wale mavijana wengine wasiwahi fanya hivyo. Juu Ndeni saa hii amesimama kwa koti akiwa peke yake na hatukuona hao wanasiasa. Kwa hivyo Ndeni pahali uko usikie na usikie na usikie tena, usiwahi tusi mtu na usiwahi waambie na wanasiasa utusie mtu mwingine. Sasa Wangui mahali uko tunataka nini Ndeni.
Na nataka kuongea na vijana ambao wanatumiwa na wanasiasa ili kutusi wanasiasa wengine. Nakwambia kwamba ukitumiwa na mwanasiasa utusi mwanasiasa mwingine, wakati utaingia kwa shinda, wewe utajipata peke yako. Na ndio naomba rafiki yangu, brother yangu Maraga CJ, huyu Dennis, wacha kutumiwa na hawa wanasiasa. Ati utusi mwanasiasa mwingine ili ati upatiwe nini, akupatiwe pesa, akapate poka point, hao watu wanakupotosha. Eli use sera za mtu, ukiuza sera za mtu, useme venye atafanya akikuwa kiongozi, hiyo itakuwa sawa. Lakini kutumiwa kutusi mtu, utajipata mahali ambao si sawa. Unakumbuka ya kwamba uliposimama kwa koti ulikuwa peke yako. Wenye walikutumia walitoroka, wakakuacha ukiwa peke yako. Kwa hivyo jua maisha ni yako, wacha kutusi watu. Uza sera za mtu, lakini matusi weka kando na utaenda mbele.
To the politicians, I would plead with them. Let us play politics that is safe. Let us play politics that even if you tomorrow you are called to speak, you will still utter the same ones that you had communicated, bearing in mind the ones are pure and truth. Let us not deviate in the way. We enter in circumstances where we are insulting. You want to show that the other person is maybe illiterate. You want to use some insult here and there just to prove yourself. It's not wise. Let us be human. Let us be kind. For the people that are misusing the Dennis account, maybe if writing a message forwarding him so that he may forward, I would also tell them it's not wise, especially with the illiterate in Dennis, that he is not aware to write, he is not aware of writing a fluent English, so that you write that English and then forward that message. And because the guy has no know-how, he just reads maybe and confirms and then he forwards. It's not wise. We would rather use some political knowledge whereby be kind in words. You know, you are dealing with people. Be kind in words. Even if you feel like you want to insult someone, but use some kind words in your blogging.
Naomba hawa wakubwa wote wa Kirinyaga, naomba hii mambo ya kutumia watu vibaya, naomba tu waache hiyo mambo juu wanatumia CJ Maraga vibaya. Wanamtumia kumwambia posti vitu, anatukana watu. Hii kitu tulisaa ongea naye pamoja na Wangui, akasema hata hawai mtusi tena. Sasa hii ni kitu amerudia. Sasa mimi naona sio kupenda kwake, anatumiwa na wakubwa Kirinyaga. Mimi naambia hao wakubwa wote hiyo mambo ya kutumia wanasiasa vibaya, mimi naomba wawache hiyo mambo juu Dennis anatumiwa na wanasiasa. Anaambia atusi mtu fulani apewe pesa, anaambia atusi huyu mwingine upewe pesa. Mimi naambia hawa wakubwa wote wa Kirinyaga awache hiyo mambo. Wengine wanamwambia atusiane, saa zingine unaona wanaandika kwa mitandao, amemwambia asifurike na mambo yake, na kwanza ndiye anamwambia tusi mwenzako.